Sasa kuna mengi ambayo tuliyafuatilia mwaka 2019 ulipokuwa unakaribia kukamilika. Kuna baadhi tulitarajia yataingiliana mwaka 2020 lakini hatukujua yataanzaje. Lakini tumeona kwamba kuna mihemko, kuna kasi ambayo tusipokuwa makini nayo labda itatufanya sisi kutoweka masuala muhimu mezani. Mhariri wa masuala ya kisiasa Bwana Francis Gachuri ambaye anaungana hivi sasa siku ya Alhamisi ya leo na nyinginezo nitakuwa naye ili kujadili masuala mengi yanayofungamana. Green Mamba.
Green Mamba, vipi?
Poa kabisa, na ukoje?
Hali zako?
Kwa salama?
Unajua mwaka uliopita tulisema starring Hafi na Kifa movie imeisha.
Hafi. Ana cha msingi ni kujua kwa mwaka 2020 tucheze movie nyingi ndio tupate sifa za steering.
Ehe.
Kucheza moja upo?
Wasema huwezi kuwa starring kwa movie moja.
Haiwezekani.
Ah, basi.
Weledi wako ni uzifanye nyingi.
Ehe.
Alafu tajiriba yako ndio utambua kwamba wewe ndio steering mzuri. Lakini tusiwe na wale ma steering kwamba huwezi jeruhiwa, wapiga wewe kwa wewe, lazima wakati mwingine ulemewe.
Ehe.
Ndio uzuri wa steering.
Lakini starring akiamka baada ya majeraha ndo anashangiliwa sana.
Filamu inanoga.
Naam.
Sema lakini kwa kweli Francis Gachuri, ni mwaka 2020 nafikiri tukio kubwa kabisa la mwaka 2019 tulikuwa pamoja katika ukumbi wa Bomas ikiwa ndio kuwekwa paruanja kwa BBI, na tukatarajia kwamba safari itaendelea mwaka unaanza, lakini baada tu ya kuona mwaka umeanza vitofauti zaidi tukizungumzia masuala ya kisiasa.
Wa Bomas, yeah. Tuseme hivi, tukichora ramani hii ya siasa za mwaka 2020, hakuna mwaka ambao utakuwa na siasa nyingi kama huu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafungamana na swala nzima la siasa. Kuna BBI, kuna watu ambao tayari wameshaanza kupasha misuli moto kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Hata wiki moja haijaisha kabla mwaka huu wa 2020 kuanza, na tayari nyuzi joto za siasa zimepanda sana. Angalia iliyotendeka kule katika mazishi ya Charles Rubia.
Naam.
Angalia iliyotendeka juzi katika mazishi ya Mama Martha Kirigo Gachagua, mamake mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Angalia semi za David Murathe, naibu mwenyekiti wa zamani wa chama cha Jubilee. Angalia hata kisa cha mbunge wa Kieni Kanini Kega kudai kwamba amepewa pesa na Rais Uhuru Kenyatta shilingi 500,000 kuwasilisha kwa familia ya Gachagua kwa niaba yake, ilhali naibu rais alikuwa ameketi pale na alikuwa na risala ya rambirambi ambayo anasema ilitoka kwa rais vile vile.
Naam. Kutoka kwa rais.
Kwa hivyo kuna mihemko mingi sana weekend hii. Leto tayari tumemtuma kule Kisii kwenda kuangalia atakayokuwa akiendelea pale katika kikao kinachodaiwa kuwa ni cha BBI.
Naam. Lakini kuna
Ilhali jopo kazi la BBI tayari bado halijakuwa gazetted, halijatiwa rasmi kwenye gazeti la serikali.
naam. Na pia kikao cha Kisii kwamba tumeona kuja pamoja kwa baadhi ya magavana hapo kwa mkutano wa viongozi wa maeneo hayo, lakini baadhi ya magavana hawapo. Ni swala ambalo linaibua maswali kama kweli nazungumzia kuhusu kuwapa wananchi fursa ili waweze kuielewa vipi, ni swala limeweza kuibuka. Upande huu wa Waluhya ambao viongozi kutoka jamii ya Waluhya kwamba watakuwa na kikao nao. Kuna baadhi walijitokeza, nafikiri waziri na pamoja na mwenyekiti wa magavana Oparanya wakazungumza yao.
Wa magavana.
Tumeona baadhi ya viongozi kutoka jamii hiyo hiyo pia nao wakitia doa kile ambacho kinazungumziwa. Ni nini ambacho kimefanya kwamba ni mapema mno, lakini ni BBI kwa ufupi ndio ambayo imeweza kuzua haya yote, ama ni siasa za mwaka 2022 ndio zimeanza rasmi mwaka 2020?
Mchezo huu wa BBI unachezwa katika ulingo wa siasa. Kwa hivyo kama ulivyotangulia kusema, ukikanyagwa kwenye mchezo wa siasa usitarajie kuambiwa pole, kwa sababu tayari angalia, baada ya ripoti ile ya BBI kutolewa pale Bomas, ungetarajia kwamba sasa kutakuwa na kamati maalum ama jopo kazi hili bado litapewa sasa kazi ya kutupatia ramani ya utekelezaji wa ripoti yenyewe.
Naam. Sema asante kwa kunikanyaga. Ndio utajipanga kusema pole.
Lakini tayari sasa wanasiasa ni kama wame hijack, ni kama wameteka nyara swala hili nzima na wamekimbia nalo. Kumbuka kutakuwa na kikao weekend hii Kisii, kutakuwa na kikao weekend ijayo Kakamega. Na ukiangalia kwa muktadha huo, walioalikwa kuhudhuria vikao hivi ni kina nani? Utaangalia sana sana ni viongozi wa vyama mbalimbali. Na tayari kuna wale wabunge ambao wamesema sisi hatukuhusika, kwa hivyo hatutahudhuria. Wapo wengine ambao wanasema tutaenda kuvuruga pale kwa sababu hatukubaliani na yanayoendelea. Lakini swala ibuka ni BBI, kwa sababu kamati hii bado nyongeza yake ya muda wa kuhudumu haijawekwa kwenye gazeti rasmi la serikali, na kwa sababu pia vile vile itafadhiliwa na pesa za umma. Hivyo basi
Ambazo tayari watu wanasema pesa zipo.
Pesa ambazo zitatumika katika vikao hivi viwili kwanza zinatoka wapi? Ni nani mfadhili? Kwa sababu jopo kazi hili bado halijachapishwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Kwa hivyo basi haliwezi kutumia pesa za umma.
Sasa na kuna baadhi ya viongozi wanadai kwamba kwa sababu ya umuhimu wa utaratibu huu ama shughuli hii ya kuwa wananchi kuisoma, si dhambi kwa baadhi ya viongozi ambao wanajua thamani ya safari hii wao wenyewe kuweza kuingia mifukoni na kusema kwamba tutagharamia kwa faida ya watu ambao wanawaongoza na kwa faida ya taifa kwa ujumla.
Kwa hivyo ni nani mfadhili kwa sasa?
Nafikiri kama umeweza kusikia baadhi ya kauli za viongozi ni kama wanaashiria kwamba sisi wenyewe kwa sababu ya faida ya wale watu ambao wanataka kuweza kupata ukweli wa BBI tunaweza.
Siasa ile wanasema politics 101 inasema usimsikilize sana mwanasiasa anasema nini, sikiliza ni nini hasemi. Iweje kwamba mwanasiasa ataingia kwenye mfuko wake atoe pesa zake kufadhili shughuli kama hii? Ni kwa sababu kuna matarajio fulani pale baadaye, ama kuna kitu fulani ambacho anajaribu kufanya, ile tunasema kuinfluence, kushawishi. Hivyo basi mbona basi tuandike na mate ilhali wino upo. Tunaye Ruth Ambogo hapa. Ruth, tunazungumza hapa na Rashidi kuhusu shughuli hii nzima ya BBI, mikutano ambayo imetarajiwa kule Kisii wikendi hii na Kakamega juma lijalo. Tayari mchezo wa BBI umeshaanza kisiasa.
Mchezo wa BBI kisiasa ulianza kitambo sana, hata kabla ripoti yenyewe kutolewa, kuweza kuzinduliwa kwa wananchi, na ilikuwa ni siasa ambayo watu walikuwa wakicheza siasa ambayo hawaelewi. Na sasa hivi pia ni kama pia tumeingia katika ile phase ambayo pia tunazungumza kuhusu siasa ambayo hatuelewi, kwa sababu kutoelewa kwenyewe kunatokana na kuchelewa kwa rais au kukosa kwa rais kuweza kugazeti, yani kuongeza muda wa BBI task force, kwa sababu sasa Wakenya wanajiuliza tunaelekea wapi, tunaenda wapi. Na pia swali ambalo pia nadhani kwamba Wakenya wengi wanajiuliza au wanapaswa kujiuliza ni kwamba kulikuwa na pesa ambazo zilitengwa kando za BBI. Pesa zenyewe wakati ambapo ripoti yenyewe ilizinduliwa, nadhani kwamba kuna idadi ya Wakenya ambao walikuwa wakitarajia kuona breakdown, yani waweze kuelezwa kielelezo cha kwamba pesa hizi zilitumika vipi na zimefika wapi, kwa sababu wakati ambapo tunazungumza kuhusu vikao ambavyo vinapaswa kuwa Kisii na kule Western, nasikia baadhi ya viongozi wakisema kwamba hawataenda kwenye mifuko yao kutoa pesa kwa sababu kulikuwa na ile 10 billion ambayo ilitengwa kando. Na pia maswali ambayo yapo kwenye akili za Wakenya ni kwamba kuna wale ambao wakati ripoti yenyewe ilizinduliwa Wakenya walitarajia kwamba watapingana na ripoti yenyewe. Kisha tukaona wakaamka tu wakisema kwamba ripoti yenyewe ni mzuri, ripoti yenyewe tutaipitisha, haina bugdha, haina swala lolote. Tukasikia wengine wakisema kwamba ripoti yenyewe haipaswi kwenda kwenye kura ya maoni, bali inapaswa kwa vipengele tofauti tofauti vipitie kwenye bunge. Bado hatujaweza kupata kielelezo cha haki cha ukweli kwamba ni hii ripoti hii inapaswa kwenda kwenye kupigiwa kura kwenye kura ya maoni, au ripoti yenyewe inapaswa kupitishwa kwenye bunge. Bado kuna utatanishi kama huo utatanishi, na pia kuna vipengele ambavyo Wakenya wanajiuliza kwamba kuna vipengele ambavyo vinahitaji tu utendakazi wa rais au kile ambacho tunaita political goodwill ili viweze kupitishwa. Mfano najua ama kuna Wakenya, idadi ya Wakenya ambao wanajiuliza kwamba katika ripoti ile kuna mahali ambapo ilisemekana kwamba wale wafanyabiashara ambao wana biashara ndogo ndogo watapewa watapunguziwa tax holiday, watapunguziwa kodi ambayo wanapaswa kulipa kwa serikali, lakini juzi tunaona kodi ya inaitwa patriotism tax imeweza kuzinduliwa.
Tax holiday.
Kwa hivyo ni maswali ambayo mimi kama Mkenya najiuliza. Kuna ile roho ya BBI inaitwa the spirit of the BBI report. Kuna the spirit of the BBI report na the letter of the BBI report. Kuna maswala ambayo hayahitaji kwenda, hatuhitaji hata kwenda kupiga kura. Ni maswala ambayo rais mwenyewe na watu wake wenyewe wanapaswa waketi chini na waanze kuwekelea mikakati ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanaelewa na wanahisi kwamba ripoti hii inawahusu. Mfano mwingine ni kuteuliwa kwa wafanyikazi wa serikali. Kumbuka kwamba mojawapo ya masuala ambayo Wakenya wamekuwa wakizungumzia na wakizungumzia kwa uchungu sana ni kwamba kuna kule kuonekana kwamba kuteuliwa kwa watu kufanya kazi katika serikali kunazingatia Kabila fulani na makabila mengine hayana nafasi katika serikali. Kwa hivyo wakati ambapo ripoti ilizinduliwa, mojawapo ya mambo ambayo tungeona ni kwamba katika uteuzi ambao ungefuatilia immediately, na kuna watu ambao waliteuliwa kufanya kazi kwenye serikali. Kule kuteuliwa kwao tulikuwa tunatarajia kuona mabadiliko, tulikuwa tunatarajia kuona ile kila ambacho tunasema the face of Kenya. Kwa hivyo hapo ndipo tupo na BBI.
Aha. Kabla sijampisha Rashid, kuna swali moja.
Naam.
Ukimsikiliza rais na ukimsikiliza kinara wa ODM Raila Odinga ambao ndio waasisi wa handshake na swala hili nzima la BBI, mara nyingi wanasema usiangalie mambo ya 2022, angalia mambo ya kuleta taifa pamoja. Lakini ukisikiliza semi za wanasiasa wengi zimejaa mambo ya 2022. Iweje utatenganisha mambo ya siasa za urithi 2022 na mpangilio huu wa BBI?
Nadhani kwamba kutofautisha kwa siasa za 2022 na mpangilio huu wa BBI itaonekana wakati ambapo tutaanza kuona wale wote ambao wameteuliwa, viongozi wetu wakizungumza kuhusu maendeleo ya wananchi. Kwa sababu unapoangalia ripoti hiyo, naona kwamba Wakenya tunaweza ingia katika ile shida ya kuangalia ripoti hii kwa inaitwaje lens, yani tukiangalia katika ile political lens peke yake, jicho la kisiasa peke yake, na kisiasa, mambo ya kisiasa katika ripoti hiyo hata sidhani kama ni 30% ya ripoti yenyewe, kwa sababu ripoti yenyewe tukizungumzia kuhusu mfumo wa kisiasa, mfano hapo ndipo tutaona wanasiasa wengi wakizungumzia mfumo wa kisiasa.
Kwa jicho la kisiasa.
Tutawaona wakienda kwenye kampeni, kwenye rali, wakikuja mashinani wakiwaambia watu, oh, tunahitaji, tulikuwa tunatarajia kwamba itakuwa deputy prime minister ambaye ana nguvu, lakini sasa hivi iko hivi. Nadhani kwamba tukiwaona wakizungumza sana, wakiweka mazungumzo yao yakiwa kuhusu ni Wakenya wataendelea kivipi, wafanyabiashara watasaidiwa kivipi, kwa sababu ripoti yenyewe hata si 20%, 20% ama tuseme 20 kwenda chini ni kuhusu mfumo wa uongozi, lakini 30 asilimia ni 80% ya 80 ya ripoti yenyewe inazungumza kuhusu jinsi ambavyo Wakenya wataendelea, jinsi ambavyo wataendelea kibiashara.
80.
Inazungumza kuhusu jinsi vijana wanapaswa wapatiwe kazi, vijana wanapaswa waweze kurudi shule, waende shule wajisaidie, kina mama, ina mambo mengi kuhusu agriculture. Lakini sasa tukiwaona wakizungumza kuhusu masuala ambayo yatasaidia Wakenya na wakiweka miguu yao chini na kusimama kipaumbele kusema kwamba tunataka kuanza kuona mikakati ikiwekwa ya kuhakikisha kwamba masuala ambayo yatasaidia Wakenya yanapewa kipaumbele kuliko mfumo wa kisiasa.
But
Hapo ndipo tutaona kwamba kuna tofauti kati ya siasa za 2022 na siasa za BBI za sasa hivi.
hiyo ni BBI season 1 kama wanavyosema. Sasa kuna BBI season 2.
Naam.
Kumbuka katika kikao cha Bomas nilikuona pale, Rashida alikuwa pale.
Naam, naam.
Tulisikia matamshi kama watu wasome, watoe maoni zaidi kuhusu yale ambao wanakubaliana nayo na ambayo hawakubaliana nayo, ili ripoti iweze kupigwa msasa na tupewe utekelezaji, yani implementation plan. Sasa hapo kwa season 2 ndio labda kutakuwa na nafasi ya kufungua tena yale ambao kama ni prime minister kama unavyosema, kuna wale watasema aongezwe nguvu kidogo.
Naam.
Kuna wale labda watasema labda kama ni bunge liwe na majukumu fulani, mahakama iwe na majukumu fulani. Sasa labda hii ni nafasi ya kufungua zaidi, na labda hapo ndo kutakuwa na kibarua na siasa nyingi zaidi.
Nadhani kwamba nakubaliana na wewe, na shida ni kwamba tutakapoingia katika mazungumzo hayo ambayo unaita ni part 2 ya BBI, hapo ndipo tutaona siasa za 2022 zikianza, na ni kama zishaanza, kwa sababu kabla tuende mapumziko ya Disemba tuliona wale ambao wanaunga mkono Ruto wakisema kwamba BBI sasa imekuwa ni kama ni kifaa, inaitwa weapon ya kuweza kupigana na kupiga wanasiasa wengine. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la kusikitisha sana tukianza siasa za 2022 sasa hivi, kwa sababu mwananchi wa kawaida sasa hivi masuala yake ambayo yale ambayo yanamkumba sasa hivi anajiuliza, mtoto wangu school fees nitamaliza kulipa kweli? Niko na kazi kweli? Kwa sababu kumbuka, watu wengi wakati ambapo mwaka unaisha ndipo makampuni zinatoa watu katika kazi. Kuna wengi ambao sasa hivi wanatafuta kazi. Tunaona tax zikiongezwa, kufanya biashara ni ngumu, bado tunaona swala la corruption likizidi. Kwa hivyo Wakenya, nadhani kwamba huu ndio wakati wa kuketi na viongozi wetu au kushinda kuwakumbusha kwamba sisi hatutaki siasa za 2022 bali tunataka siasa ambazo zitasaidia Wakenya wenyewe.
Rashidi, ushasikia maneno vile yalivyo. Kwa hivyo ndio hali ilivyo sasa.
Naam, ni ukweli, labda kwa falsafa ya kina zaidi, manake hapa ilipofika huwezi laumu upande huu ukasema unafanya sawa, upande huu unafanya sawa.
Sawia na mfugaji. Unajua wakati unapokuwa mfugaji, hususan unapofuga kitu cha maana kama vile jibu ambaye anayetulinda, kuna mtu atafuga amlishe na kuna mwingine atafuga lakini amwache akatafute chakula mahali, lakini jioni atamtafuta mpe ulinzi licha ya kwamba hakumpa chakula. Lakini kwa wewe ambaye yule jibu anakukera, ima kwa kubweka ama ameng'ata mtu ama amesumbua mifugo, ukimwambia mwenye jibwa nataka huyu jibwa akome kuja hapa, hujapata suluhisho. Lakini ukimpiga jibwa utajua ukweli wa mwenye jibwa. Kwa hiyo katika hii siasa ni kwamba ili uweze kujua ametumwa na nani, anazungumza kwa niaba ya nani, ukitafuta yule nani utasumbuka, lakini mgonge mwenye nani atajitokeza. Nafikiri ndivyo ilivyo katika ulingo wa kisiasa. Kwa hiyo yote hii ni kujaribu na kuweza kuchakura undani. Kama ulichosema, jambo la pili ni kwamba tuliambiwa tukasome, lakini kuna wengi wana imani kwamba tulipewa, labda kimtazamo wa baadhi, tulipewa karatasi yenye maandishi mazuri, lakini kuna karatasi ya pili ambayo iko pembeni, na hii karatasi itaambiwa kwamba yalikuwa ni maoni ya Rashidi na mtu fulani, lakini labda ni maoni ya watu.
Chini ya meza
Kuna baadhi wanahofu hiyo, na kuna wengine ambao wana ile dhana ya kwamba labda ni nzuri, lakini kwa sababu ya historia ya Kenya hakuna kitu kizuri Kenya kikatolewa kwa kufaidisha kila Mkenya. Wakenya wanaamini kwamba ukipewa kitu kizuri fikiria mara mbili,
kipo kingine.
kipo kingine.
Tukirejea kutoka break, kuna soundbite fulani mbili nitataka kukuchezea. Moja ni ya naibu mwenyekiti wa zamani wa Jubilee David Murathe, na vile vile nitakuchezea nyingine ya naibu rais William Ruto kuhusiana na swala hili nzima la mipangilio ya 2022 na siasa za BBI.
Naam. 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 Sema kitu mengi tutakuwa kuyazungumza. Niko na Francis Gachuri, tuko na Ruth Mbogo na pia vile vile tutakuwa na Daktari Alutalala Mukhwana. Kwa ufupi leo tunaiangalia ramani ya mwaka 2020 ilivyoanzishwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa, lakini tunakuuliza wewe, ramani yako ni ipi? Yapi ungependa apewe kipaumbele? Tuendelee vivi hivi na kitendo cha BBI ama una masuala mengine? 22422 nambari ujumbe mfupi, ama nenda katika mtandao wa kijamii, hashtag yetu ni Sema na Citizen.